Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Wenye mji wao, wenye ligi yao, kwani kwa historia unasema Yanga imeanzishwa mwaka 1935 huku ikiwa ndio miongoni mwa vinara wa kuanzisha ligi kuu Tanzania bara, yani mwaka 1936. Na pamoja na hayo ni kwamba ndio vilabu vingi, hata Simba wamezaliwa kwa Yanga, hivyo Simba wanatakiwa waiseme kwa Yanga shikamoo, kwani Yanga ndio timu kubwa kuliko timu zote Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ni la kujivunia. Sasa wanakuambia wiki la mwananchi, kesho ndio kilele chake. Sasa exclusive tulionayo hii sasa ni kwamba mitaa ya jiji ya Dar es Salaam ni baadhi ya mitaa imefungwa. Hiyo yote imetokana na shangwe la wapenzi wa timu ya Yanga au wananchi ambao wanasema timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe. Sasa wawekezaji wenyewe, yani wananchi wenyewe wameamua kushangweka baada ya kuona wachezaji wao wameanza kupitishwa. Kama unavyojua wachezaji wao wanaoneshwa kwa mashabiki wa Yanga na wanaoneshwa kwa staili ya tofauti. Mitaa ya Msimbazi, mitaa ya Mchikichini, mitaa mingi ya Kariakoo imezizima na imefungwa baada ya kuonekana kuna shangwe kubwa likilipuka kama bomu kutoka kwa mashabiki na fans wote wa timu ya Yanga. Na kiukweli leo wanakuambia baada ya wachezaji kama kina Maybe Kalengo, Sadney Urikhob, Patrice Sibomana, Faruk Shikaro na Isa Bigirimana na wachezaji wengine wengi akina Maybe Kalengo kutoka nje walipoanza kuonekana katika mitaa kona kona za jiji la Dar es Salaam, hasa katika makao makuu ya timu ya Yanga, yani tunasema mitaa ya Kariakoo. Kiukweli shangwe lililofunguka hapo likasababisha hadi biashara za Kariakoo leo zisimame ili tu wababe wapite, yani wataalamu wa jiji wenyewe wapite, na hiyo imeonekana ni heshima kubwa. Na wachezaji walipoulizwa wanajisikiaje baada ya kuona watu wanawashangilia kiasi hicho, wachezaji wengi kama Maybe Kalengo amesema kwamba hajawahi ameonyeshwa thamani kubwa, hajawahi fikiria kwamba kuna timu anaweza akacheza fansi wake wakajitokeza kwa wingi kuwakumbatia kwa staili hiyo, hivyo anaona ni bonge la zawadi kwake na ni miongoni mwa zawadi, na anachosema fans wasubirie.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.